Stick mahali umestick. Wacha kukua kama kinyongo.
Hatuko na swali, lazima tuulize swali.
Spika, situpe swali. Kwani swali zinapewa kwa bunge?
Chukua tu swali.
Time gani?
Mr. Speaker,
Kila mtu mwenye amekuja State House.
Order, order members.
Mwache ujinga bwana.
Umeguza mahali pabaya wale walienda State House.
Hiyo ndio mada.
Tunataka kumuuliza swali tu.
na hiyo ndio mada iko.
Eh.
Uliza swali.
Ama hiyo sio mada?
Ni mada, ni mada.
Niulize swali. Hii ujinga mtaacha hapa.
Nishikie.
Asante sana Mr. Speaker. Nataka kuuliza hao watu wote.
Si watu, muuliza member.
Hao wabunge.
Uliza mimi.
Nataka kuuliza member.
Uliza member.
Anasema ya kwamba kwanza for the first time wameongelea hiyo kitu sana. Nataka kuuliza Nuru. Unasema ya kwamba tulienda State House na najua inakuuma. Na swali yangu ni President William Samoei Ruto ni president ama ni governor? Juu sisi tunajua president anafaa kuserve both mwenye anampinga na mwenye ampingi. Na tunalilianga hapa mambo ya empowerment. Na empowerment ndio tuliendea huko. Inakuumia nini? Upendi maendeleo ndugu.
Ulipewa nini?
Upendi.
Ulipewa nini? Mr. Speaker, ni sawa. Ameuliza swali mzuri sana.
Haya, just take the last question.
Wacha nijibu hii kwanza.
The last question.
Mimi sijasoma, sitashika yote. Wacha nijibu moja ndiye akuje. Situelewane hivyo. Mr. Speaker, Oria amesema mzuri sana. Mimi nilikuwa nataka nione Oria na pikipiki. Kwa sababu aliendea empowerment.
Siko nyumbani.
Alitoka na nini? Alitoka na nini?
Take another question.
Mjukuu kuja.
Haya.
Order.
Haya.
Order members. Haya.
Na hata sikuwa ngoja kidogo mjukuu mdogo. Mr. Speaker, hata sikuwa nimetaja mtu yoyote. Nimeongea tu mambo ya State House, maswali imejaa. Sasa sijui anauliza swali kuhusu nini.
Kwa nini mambo ya Nuru Okanga imehusu tu
Wale walienda State House.
Abi. Haya. Haya, haya. Haya. Haya.
Swali, niko na swali.
Mimi
Haya, bwana Mchugu.
nataka kuuliza tu Mheshimiwa Nuru Okanga Malova swali moja kwa mali ambayo amesema kwamba ukishatangaza msimamo, stick kwa msimamo. In a few weeks ago, Nuru alikuja na picha Mheshimiwa Raila Odinga hapa akivaa hapa. Yeye alikuwa kwa Gachagua.
DCP.
Raila is two term. Na hii picha Raila Odinga ulikuwa unafanya naye nini?
Kaa pale, kaa pale, kaa pale.
Hiyo ndio tunataka tu niulize tu.
Asante sana Mr. Mjukuu wa Bunduki. Raila Odinga ni rafiki yangu. Ngoja tu tunataka nijibu tena, nasema ngwe. Mr. Speaker, mimi kama baba Raila Amolo Odinga, in personal mimi baba hajanikosea. Yeye ameamua kusupport Ruto na ajenda yake, na ni katiba inamruhusu aseme two term. Mimi katiba inaniruhusu niseme one term. Kukuwa na picha Raila Odinga sijaua mtu. Baba ndiye amefanya nimekuwa Okanga. Ninakula kwa jina Raila Odinga. Raila Odinga the only person in bunge ya Jacaranda mwenye anaweza pigia Raila simu na ashike. I'm here, Nuru Maloba Okanga. Makofi. Mimi peke yake. Hii porojo mnapiganga hapa ati mimi niko one term. Hata saa hii nikipigia Raila Odinga atashika simu yangu hapa. Wewe piga hapo kelele ukisema ati nimekosana na Raila. Raila hakuna siku mimi naweza kosana na yeye. Na baba ananipenda kwa sababu ya msimamo yangu. Ndio maana nikimpigia simu, nikimwambia baba niko njaa, ananiangalia. Wewe randa randa utakufa njaa. Mr. Speaker, Mr. Speaker, hata baba Raila mwenyewe Odinga, kuna siku nilimuuliza babu, umenitupa unatuelekeza aje? Akaniambia mahali uko hapo, kaa hapo hapo, uko sawa kijana yangu. Wewe ndio tegemeo na wewe ni kijana mchapakazi, na mimi siwezi complain. So mimi Raila Odinga namheshimu kabisa. Mimi naheshimu baba kwa sababu ya standi yangu ndio inafanyanga baba anashika simu yangu mtu wa chini. Na wewe ukinipiga hapa vita, nikitoka hapo nje hapo napigia baba, tunaongea na niuliza bunge imekuwa aje, namwambia bunge imekuwa sawa. Kenya atashuhudia, na hata kuna baadhi ya masajenti hapo atashuhudia. Mimi siongeangi uongo. Mwisho nimetoka. Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi.
Mosmos.
Nataka niseme hivi. Si nyinyi ndio umeuliza maswali mingi.
Wewe wacha member maliza. Carry on Nuru.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Kukuwa na msimamo kwa siasa ni kitu ya maana.
Kabisa.
Venye Kenya anasemanga hapa two term. Sijui Raila nini, Ruto mfupa. Hiyo namruhusu. Omosh namruhusu aende State House kwa sababu yeye alishatangaza ni mtu wa tuta. Wale mandugu zetu wanakuwa tuko nao hapa ndio wanasemanga hapa one term, one term. Mulienda kufanya nini?
Wewe pia rudisha pesa ya Oscar Sudi.
Mchele kilo moja, mchele kilo moja ni 30 bob.
Sasa hivyo ndio nataka tuonekane sasa. Arudisha Oscar Sudi.
Mchele kilo moja ni 30 bob.
Wacha nitaingia.
Mulitoka tu Jacaranda kwenda State House kukula mchele, mnakunywa soda na mnarudi mkono tupu.
Kaja nina time.
And Mr. Speaker, nikimalizia, mimi kama Nuru Okanga, mzaliwa Kakamega, kijana ambaye anajielewa, kijana ambaye ni Kholera Ward, kijana ambaye mama yake alisukuma akisikia uchungu, kijana ambaye niliuma mama yangu masaa 3 na akazaa ndume kamili. Nataka niseme hivi ya kwamba hii siasa, tusipige siasa ya mafeelings, tupige siasa kuelezana ukweli na tupige siasa kurekebishana.
Kabisa.
Kama umekosa, umekosa. And Mr. Speaker, nataka niambie Mudavadi na Wetangula, watu wanasema hapa ati hao ndio wasemaji wa Western.
Hakuna.
Nikimalizia, Mr. Speaker, venye Western imekaa saa hii, wale wanasema ati Mudavadi na Wetangula ndio kusema, utakuta ni mtu wa kutoka Nyanza ama kama ni Mluya amekaa miaka 10 aende nyumbani.
Ndume ni moja. Kabisa.
Saa hii ile ndume imesimama Western ni mmoja ambaye ametoa macho na hata anakimbiza Wetangula kwa matanga.
Ni moja tu. Moja tu. Hii Excellency
Wetangula anaonekana kwa matanga peke yake nyumbani.
akitoa lini?
Wakati wa maendeleo aendi. Nilikuwa na Wetangula akanipangia goons kwa hema yake. Wewe unafikiria Wetangula ni mtu mjinga anapangia mimi goons? Anajua mimi ni threat.
Ai.
Na Mr. Speaker, nikimalizia, please. Mr. Speaker, bwana sijasoma mnielewe. Natembeya. Mr. Speaker, nataka niambie George Natembeya, usiogope. Kaa ngangari. Mudavadi, Wetangula, Mudavadi hata kwake lamu ya kwenda kwake ana. Wetangula, Eugene ni richest familia, wachana mambo ya Eugene. Wetangula barabara hata juzi ndiye amejengea boma yake fence ya ukuta, hata plaster haijaisha. So nyinyi Wetangula na Mudavadi tunawangojea 2027 mkuje na hiyo ujinga ya two term, ndio mkutane na Cleophas Malala, mkutane na Boni Khalwale, mkutane na Nuru Okanga, mkutane George Natembeya, mkutane na PK Salasya. Mimi ni kuwachota twa.
Nuru bwana. Usiku ya nango.
Nyono na woche kakala bwana.